Watazamaji waliokuwa na maswali mengi, jibu ni hili. Naibu wa Rais Kithure Kindiki amejitokeza na kunena na taifa. Hii ni baada ya Wakenya kutilia shaka kunyamaza kwake na kutoweka kwake kwenye umma pindi tu taifa linapokaribisha mwaka mpya. Kithure Kindiki hakuwepo katika sherehe za kitaifa za mwaka mpya katika kaunti ya Kisii, huku Rais Ruto akiandamana na viongozi wengine. Na kwenye ujumbe wake kwa taifa, Kindiki amesema nikimnukuu, "Nina matumaini makubwa mwaka huu kwamba shilingi ya Kenya imeimarika, gharama ya maisha imepungua kufuatia kushuka kwa bei ya mafuta nchini, huku bei ya bidhaa za vyakula vikiendelea kupungua. Mwaka 2025 serikali itaongeza jitihada za kukuza biashara ndogo ndogo, ajira, utajiri wa taifa pamoja na kuongeza rasilimali za kijamii. Mikakati ya serikali ya kuwekeza zaidi katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na uchumi samawati pamoja na nyumba za bei ya chini, ujengaji masoko pamoja na uchumi wa kidijitali utaimarisha mapato kwa Wakenya kutoka sehemu tofauti za taifa. Na kufikia mwisho wa mwaka huu, bima ya afya ya Taifa Care pamoja na ukarabati katika sekta ya elimu utapunguza gharama ya matibabu na elimu, hivyo basi kumwezesha Mkenya kusalia na mapeni mfukoni. Na huu ndio mwaka ambao matunda ya utendakazi ya serikali ya Kenya Kwanza yatadhihirishwa kwa Wakenya."